Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watukufu Islam, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingi amehimiza Waislamu juu ya umuhimu wa kutafuta elimu, juu ya umuhimu wa kukimbilia elimu. Leo katika hadithi ambayo nataka kukuletea ni Mtume Muhammad sallam akituambia juu ya wajibu wa kukimbilia kutafuta elimu, kwa sababu kuna wakati utafika elimu itakuwa hakuna. Watakuwepo watu wenye kutaka elimu, lakini hawatapata sehemu ya kwenda kuipata hiyo elimu. Imekuja katika hadithi iliyopokewa na Abu Ubaida, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, taallamu alilma qabla an yurfaa, jifunzeni elimu kabla haijaondoshwa. Hapa Mtume anaambia Waislamu wafanye haraka kujifunza elimu, kusoma elimu kabla haijaondoshwa. Hapa kila mmoja anaweza kuwa na swali katika kichwa chake, vipi elimu ikaondoshwa na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha katika mgongo wa ardhi? Mtume kama alijua haya maswali yatakuwepo katika vichwa vya watu, hivyo akaleta na jawabu kamili la hili swali ambalo linakuwa linajiuliza katika kichwa, vipi itaondosha elimu? Akasema warafuhu, na kuondoshwa kwake hiyo elimu, dhahabu ahlihi, ni kuondoka watu wake, watu wenye kuwa na elimu. Hivi sasa kila mmoja katika Islamu akiangalia jirani yake, akiangalia katika jamii yake, akiangalia katika kijiji chake, akiangalia katika mji wake, anakuta wengi katika wanazuoni wameshatangulia mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwepo fulani ambaye alikuwa ni mwanazuoni mwenye kutegemewa katika jamii, hayupo. Alikuwepo fulani ameondoka, alikuwepo shehe fulani ameondoka. Hii ni moja ya njia za kuondosha elimu katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo tuna wajibu sisi Waislamu kuitikia hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukimbilia kufanya haraka kutafuta elimu kabla haijaja kuondoshwa. Ikaondosha elimu, tukabakia tunaongozwa na watu wasiokuwa na elimu, tukaenda kusoma kwa watu wasiokuwa na elimu, tukafundishwa ujinga baada ya kufundishwa elimu. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tushikamane katika kuisoma elimu ya dini na kuifanyia kazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.